Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kipindi chenu kizuri kabisa mnachokipenda, kipindi cha Nijuze. Leo tutajuzwa mengi sana ambayo yatakuwa ni faida na mwongozo katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira insha Allah taala. Tutakuwa na mgeni adhimu ambaye anatukirimu na anatutajirisha kwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine ni Sheikh wetu mpendwa Sh.Mohammed Albusaidi. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Na furaha kubwa leo kuwa mgeni wako leo.
Mimi zaidi Sheikh. Jazakallah khair.
Ukija wewe nahisi wewe ndio mwenyeji na mimi ndio mgeni Sheikh.
Ma itakuwaje Sheikh?
Jazakallah khair. Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Barakallahu fik. Assalamu alaikum ya ikhwan wal akhawat. Na kuamkieni na mkio wa Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na karibuni katika kipindi chetu hichi. Inshallah mtapata faida biidhnillah.
Faida naamini itakuwa ni kubwa mno, nami nakuitikia kwa niaba yangu na niaba ya wapendwa watazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah.
Kwanza kabisa mpendwa mtazamaji angependa kumjua Sh.Mohammed Albusaidi, hasa tunapozungumzia jumuiya ya Istiqama Alalamia. Sijui Sheikh Muhammad Saidi hasa anakamata nafasi gani, ili tuanze mada yetu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala sahabatihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Amma ba'd. Mimi ndugu yenu nikiwa dhaifu ni wananiita kwa kuwa ni rais wa Jamiyat al-Istiqama al-Alamiya al-Khairiyya al-Islamiyya.
Naam. Naam. Masha Allah tabaraka.
Kwa hivyo tangu tulipoanza hapo kale ndivyo ilivyokuwa mimi na katibu wangu Sheikh Zahir bin Khalifa Al-Alawi.
Naam. Masha Allah taala.
Naam.
Bila shaka leo maudhui leo nafikiri ni muhimu sana Sheikh wangu Muhammad Albusaidi. Maudhui mimi mwenyewe na hamu sana ya kujua mengi ambayo yanahusiana na jumuiya yetu Jamii ya Istiqama Alalamia. Sijui mwanzo kabisa tukianza alif kwa kijiti, Jamii ya Istiqama ilianzia wapi na fikra hii mlijenga vipi? Tukianza mwanzo kabisa Sheikh wangu Abu Saidi.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Namwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan lisani, ili nisisahau
Amin. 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 Naam.
historia ilivyoanza.
Ndio.
Kwa hakika hii historia imeanza kabla ya miaka 27 kutoka leo hapa tunapozungumza,
Masha Allah tabaraka rahman. Naam.
na zilikuwa harakati tofauti, yani mbalimbali. Ilikuwa mimi na Sheikh Zahir hatujuani kabisa, ilikuwa hatujuani kabisa.
Allahu akbar. Aha.
Yeye alikuwa na haraka zake ambao nilizijua baadaye, baada ya kujuana au baada ya kutujulisha mmoja katika wapenzi wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh Saif bin Salum Al-Harrasi, yeye ndio alotujulisha.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Naam. Allah rahma. Allah rahma, Allah rahma. Naam, naam.
Na kazi ilianza hivi. Kuna vijana katika, unajua kama mimi nilikuwa nikifanya kazi PDO yani Petroleum Development Oman.
Video, naam, naam. Naam.
Kuna vijana kutoka Sahra, yani kutoka jangwani wanapofanya kazi kule, walinijia wakanambia, Sheikh Muhammad, kwa nini tunamwachilia Sheikh Munir Al-Masruri bila kufaidika na ilmu yake aliyokuwa ameipata hapa Omani?
Jangwani. Allahu akbar.
Na sasa tukirejea nyuma, nafikiri itakuwa ikiwa hii istiqama imeanza 27, zidisha miaka 4 au 5 nyuma, kulikuwa na ziara rasmi ya Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, pamoja na Sheikh Ahmed rais wa maktabu yake Ahmed bin Saud Siyabi, walifanya ziara ya Zanzibar.
Aha. Ndio. Amin. Asiyabi. Masha Allah. Aha.
Okay.
Ndio.
Ili kuona hali za wenzi wao waliopo kule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unafahamu?
Ndio.
Wakafanza mambo mawili. Moja, katika min dhimni ya jambo waliofanya, wakamchagua Sheikh Munir kwa ile ilmu aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa Sheikh Munir ninavyofahamu kabla hapo alikuwa kasoma Sudan.
Mhm. Mhm. Mashaallah tabarak rahman. Sudani. Sudani, naam.
Unafahamu?
Mhm.
Wakamchagua yeye ili kumleta hapa Omani kusoma al-Ma'had al-Quda, siku zile kiitwa Ma'had al-Quda.
Ndio, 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 ndio.
Unafahamu?
Ehe.
Akasoma hapa nafikiri miaka 4.
Mhm.
Okay. Jambo jingine waliokuwa wamelifanya, wakawaharikisha Waomani wenye asili ya Omani waliopo kule Tanzania na kuambia kwa nini nyinyi hamfanyi jumuiya ya Istiqama.
Mhm. Mhm. Aha. Naam, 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 naam.
Unafahamu? Tena wakatafuta jina ndo kaita Istiqama.
Ina maana toka hapo awali jina Istiqama liliundwa tayari.
Liliundwa tayari.
Naam.
Okay.
Mhm.
Tayib, Sheikh Munir alipokuwa akisoma hapa
Mhm.
na ule uhodari wake aliokuwa nao na fitani yake, mafahamu, alikuwa sana akifasiri khutab za Sheikh Ahmed
Mashaallah. Mashaallah. Ndio. Mhm.
katika mihadhara aliyokuwa akiitoa kwa Kiarabu, akifasiri kwa Kiswahili kwa wale waliokuwa hawafahamu uzuri Kiarabu, hasa kwa kina mama.
Kiarabu. Naam. Ndio, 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 ndio.
Unafahamu?
Naam.
Sasa ule umaarufu wake ukaanza kuenea Omani kwa ile ilmu alikuwa na ile na samahati al-Mufti.
Mhm. Kuwepo daima na
Naam.
naam, naam, naam.
Kwa hivyo alipotakharaj Sheikh Munir ikabidi arejee nyumbani Zanzibar, akahana kazi.
Ehe. Mhm. Naam.
Vijana wakanijia mie, kwa sababu na mimi nilikuwa niko pamoja na wao, wanajua kwa niko pamoja na wao na samahati al-Mufti na Sheikh Munir katika mihadhara tulikuwa tukiifanya hapa.
Naam. Lakini hapa kidogo nani Sheikh Muhammad, labda turudi nyuma kidogo kama ili tuweze kufikisha fikra kamili.
Aiwa.
Hadi hapo wewe kama wewe Sheikh Muhammad Said, ni kazi zipi ambazo ulikuwa umezianza ambazo ziliendelea baadaye
Mie sijafanya kazi nilikuwa nimezifanya, nilikuwa nikizifanya hapa.
hapa Omani?
Aiwa, kazi ya kufanya jadwali ya kuwaita mashehe kutoa mihadhara kwa ajili ya mama zetu waliokuwa hawafahamu lugha ya Kiarabu.
Mhm. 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 Allahu akbar, Allahu akbar.
Unafahamu? Na katika min dhimni ya hiyo mihadhara ilikuwa tukimwalika Samahat al-Mufti kuja kuzungumza na hawa kina wewe.
Mhm. Masha Allah.
Kwa hivyo Sheikh Munir akawa anakuja kufasiri kwa lugha ya Kiswahili.
Aha. Naam, naam. Nakumbuka katika mawaqif ambayo sisahau, bado mimi mtoto mdogo kabisa, nimesikia muhadhara, nafikiri kama vile Sheikh Muniri akakwama katika kufasiri neno moja, Sheikh Al-Khalili akamsahihisha akamwambia mboga.
Unafahamu? بالضبط بالضبط.
Naam, naam. Ni mdogo kabisa. Naam.
Hata mimi alipoondoka Sheikh Munir, kanaendelea kama mimi nafasiri, lakini lugha ya Kiarabu kana kenya kidogo, nichenga kidogo.
Naam. Masha Allah, tabarak rahman. Inakuchenga. Naam.
Yeye anakuwa ananikosea. Jazakallahu khair, anasahisha.
Anakusahihisha Sheikh Ahmed.
Naam, barakallahu fik.
Masha Allah, tabarak rahman. Naam. Allah mbarik. Naam.
Ala kulli, ndo nakwambia hawa vijana waliokuwa wanatahamas wakasema, kwa nini huendi Unguja ukazungumza na Sheikh Munir?
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Umefahamu? Kwa sababu tumesikia sisi anafanya kazi ya taxi kwa ajili ya kupata maisha yake.
Ndio. Allahu akbar. Na haki. Naam.
Naam, kwa sababu alikuwa hana kitu kingine. Kwa hivyo sisi tuko tayari kumsponsor
Ndio. Mhm. Mhm.
Sheikh Muniri ili awache kazi ile ashughulikie kusomesha watu wapate faida, ile ilmu yake apate faida kule kule Zanzibar, kule kule Zanzibar.
Ndio. Allahu akbar. Kule kule Zanzibar. Aha, naam. Ndio.
Bas mimi nikafanya safari, katoka nikaenda nikaonana na rais alikuwa mwanzo wa Istiqama, Mwenyezi Mungu awe radhi naye,
Mhm. Amin.
Sheikh Ahmed Al-Bahri.
Al-Bahari.
Al-Bahri yeye ndo alikuwa rais wa mwanzo.
Naam. Ahmed Al-Bahari.
Ayo, naam.
Naam, mashallah, mashallah, mashallah.
Nikaenda nikazungumza naye, nikampa ile fikra.
Mhm.
Akanambia Ni kitu vizuri, lakini inabidi wewe ukae na mwenyewe Sheikh Munir uzungumze naye,
Ndio, ndio, ndio. Sheikh Hamad Al-Bahri ndo baba yao kina Sheikh Abdullah.
Sheikh Abdullah Al-Bahri.
Mashaallah, mashaallah, Allah yahifadhi.
بالضبط.
Naam, mashaallah.
Naam. Basi nikaenda nikazungumza naye Sheikh Munir akawafik.
Mhm. Ndio. Mhm.
Okay. Basi tukaanza kwa hivyo, mimi upande wangu nikawa nimeshughulikia na kuwa namletea kila mwezi Sheikh Ahmed, na mimi nakusanya kwa wale vijana waliokuwa wamejitolea kuwa watatoa mishahara.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo tukaanza kwa hivyo.
Ya. Ndio, ndio, ndio. Hapa Sheikh Zahor yuko wapi? Hadi hapa.
Bado mpaka sasa hivi bado sijajuana naye, mpaka hadi hapa bado sijafahamiana naye.
Hadi hapa. Allahu akbar.
Okay. Baada hapa nikasema Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Saif Al-Harasi, umefahamu?
Ndio. Mhm.
Yeye ananijua mimi vizuri kwa sababu tukaishi pamoja Fuoni.
Aha, miaka ile.
Umefahamu?
Naam.
Na yeye vile vile anamjua Sheikh Zahor na anajua harakati zake alikuwa anazifanya. Sheikh Zahor nilivyofahamu alikuwa yeye sana akikusanya vitabu misahafu hapa, akaenda akipeleka kule watu wasomeshwe.
Ehe. Ehe. Mashaallah, mashaallah. Hapo na yeye samahani, je, Sheikh Zahor alikuwa anajuana Sheikh Muniri?
Umefahamu?
Walikuwa anajuana?
Taban alikuwa anafahamiana naye, anafahamiana.
Aha. Naam. Mhm.
Bas Sheikh Saif akatujulisha akasema, kwa nini nyinyi mnafanya hizi harakati mbalimbali, kwa nini hamui pamoja?
Allahu akbar. Ehe.
Nakumbuka tukatoka, akaenda akatujulisha, tukafahamiana na Sheikh Zahor, tukafahamiana naye.
Mhm. Labda tukumbuke kidogo mkutano wa mwanzo ulikuwa wapi na ulikuwaje?
Sikumbuki vizuri, lakini nafikiri Sheikh Zahor alikuwa siku zile akikaa Wadi Adei, tukaenda nyumbani kwake tukakaa, akatujulisha Sheikh Saif,
Wadi alayhi. Ndio. Aha. Naam.
halafu tukatoka tukaanza.
Mhm.
Fahamu?
Ndio.
Nakumbuka kama tulitoka pamoja na Sheikh Zahor kama hivi, tukawa tunakwenda pahala,
Mhm. Mhm.
halafu katikati ya gari akanambia, Sheikh Muhammad, kwa nini sisi hatufungui mahad kule tuwasomeshe watoto, madam tunaye mtu Sheikh Munir kisha anza kusomesha somesha, iwe tuwe tuna class maalumu za kusomesha.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi namwambia tutasomesha wapi? Hatuna pahala, na hao watoto kutoka mikoani tutaweka wapi?
Eh. Ndio.
Akanambia iko pahala.
Mhm.
Vipi? Akanambia skuli klasi watasoma katika msikiti ule wa kiibadhi uliokuwa wa kijamii wa Stone Town uliokuwa mkubwa.
Stone Town. Ndio, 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 ndio.
Juu kule tunaweza tukafanya classes, wakawa kuwa wanasoma kule.
Aha. Masha Allah. Aha.
Then kukaa watakaa wapi?
Mhm.
Akanambia unajua misikiti yote ya takriban mingi iliyopo katika Stone Town inaitwa msafarkhana.
Mm. Mm. Kama jumuiya za Kiarabu za zamani zile zina pahala
Bidabt. Pana pahala panaokuja watu kutoka nje, wageni wanakaa katika vyumba.
wageni. Allahu akbar.
Sasa vile ilivyokuwa siku nyingi havijatumiwa, tuvitengeneze, tutavitengeneza japo kwa watoto watakaa mbalimbali kwa sasa hivi, halafu
Allahu akbar. Ndio. Eh. Eh. Ndio. Tutaona mbeleni huko tufanye. Naam, naam.
halafu watakuwa wanakwenda kusoma kule.
Mm.
Ndio tukaanza hapo, na hii sikumbuki tarehe bidabt, lakini nakwambia miaka 27 iliyopita
27 nyuma. Na sijui mlianza na wanafunzi wangapi labda Sheikh Muhammad kama unakumbuka?
kama nakumbuka.
Wachache nafikiri.
Zaidi ilikuwa zaidi, nafikiri walikuwa 10, 15 kama hivi.
Walikuwa wengi? Mashaallah, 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 mashaallah.
Ndio tumeanza na tumewakusanya kutoka pale Unguja, kutoka Pemba, tukawaomba watu wengine walete watoto wao, wakaanza.
Mhm. Mhm. Mashaallah. Hapo mwalimu wao ni Sheikh Muniri.
Muniri tu basi wakati huu, unafahamu.
Ndio, ndio. Mhm.
Ikaanza kuendelea, ikaendelea, wakasoma.
Mhm.
Sasa ikawa wanazidi students, wanafunzi.
Mhm. Ndio.
Na hapa ilikuwa mwanzo tumeanza just kusomesha mambo ya dini basi fakat, ili watu wapate kujua namna gani kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakikana na aqida.
Dini peke yake. Mhm. Allahu akbar. Hapa Qur'ani na Sunna na fiqhi na aqida.
Unafahamu?
Ndio.
Basi ilikuwa hii tumeanza kwa jambo hili tu kwa sababu tumeona muhimu.
Naam.
Na vile vile tumeona misikiti mingi ilokuwa ambayo imejengwa na Waomani wa asli wa Kiomani, vile watu wengi wameanza kuhamahama, imekuwa haina maimamu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ili tupate na maimamu wa kuweza
Ah. Kuendesha kusalisha na hutuba za Ijumaa.
kuendesha misikiti vile vile kusoma huko naam, hiyo ndio.
Aha.
Hapo bado ilikuwa hutuba za Ijumaa hazijaanza, hutuba kwanza hazijaanza bado.
Hazijaanza. Aha. Aha.
Unajua ile fikra za mashekhe waliopita walikuwa wanaona haiwajibiki kusali Ijumaa wakati ule.
Ndio. Aha, naam, naam, naam.
Lakini haikuchelewa sana.
Mhm.
Alipokwenda Sheikh Ahmed, nafikiri katika ziara yake ya pili, akawaomba watu waanze kusali Ijumaa.
Mashaallah, kama alivyofanya hapa Omani.
Ikawa kama naam.
Ndio.
Kwa hivyo tukaendelea hivyo, ikawa watu wanazidi. Sasa tufanye nini?
Mhm. Mhm.
Kuna msikiti katika Stone Town naitwa Masjid Lemki, ambao ni yule yule aliojenga msikiti huu, amejenga ule msikiti sasa hivi uliopo Dar es Salaam.
Mhm, maarufu. Aha.
Ewa, msikiti ambao halafu serikali ya Omani wakaujenga upya ule msikiti, wakaufanya mkubwa.
Mashaallah. Ni msikiti upi labda Sheikh mnakumbuka?
Kitumbini, pahali unaitwa Kitumbini.
Kitumbini. Naam, naam.
Naam.
Aha.
Nafahamu Dar es Salaam, katikati ya Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam. Mashaallah taala.
Naam. Basi huu msikiti ulikuwa na masaha au ulikuwa na space kubwa, eneo kubwa baada ya msikiti kwa ndani hivi.
Eneo. Aha. Ndio.
Na mimi nikawa nawajua watu wao, watu waliokuwa wanautizama watoto wao waliokuwa wamerithi yani majumba yao na hayo, mimi nikawaendea kuwaomba kwa kuwa tujenge madrasa pale.
Mm. Mm. Ndio.
Unafahamu?
Mhm. Mashaallah taala.
Na alhamdulillah tukapata mfadhili wa kuanza kujenga.
Mhm. Mashaallah.
Akajenga, tukajenga classes nafikiri kiasi ghorofa tatu hivi, chini, kati na juu.
Naam. Mashaallah. Ikiwa hii labda ni mradi wa mwanzo kabisa ambao unajengwa na Istiqama.
Ewa, hii ndio kwanza ya mwanzo kabisa.
Mhm. Mashaallah. Kama naam, naam, naam.
Baada ya kutengeneza vile vyumba katika misafarkhana ile ya katika misikiti, tukajenga hii kitu cha mwanzo, tukajenga hii.
Allahu akbar, Allah jazahumullahu khaira.
Naam. Sasa ikawa watoto wanasoma katika classes, proper classes, wote wako pamoja, lakini kila kitu rasmi sasa hiyo.
Mhm. Madeski, ubao, nini, vitu rasmi yani. Naam.
Lakini kulala bado
Bweni hazipo bado.
hatuna pahali pa kuwalaza isipokuwa mule mule wamo katika ile ile misafarkhana.
Ndio.
Lakini hii ikatufanza sisi kuona mushkila kidogo, kuna matatizo fulani, kwa sababu nchi ya Unguja unajua ikawa free kwa watalii, unafahamu, na watalii wanakuja kwa njia ambayo sio mavazi ya Kiislamu yanavyotakikana.
Mhm. Mhm. Watalii. Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ile ikawa inawavutia watoto wengine na wao ni vijana, ikaanza kuwavutia wengine
Na ule muonekano ule. Na subhanallah ta'ala.
maa alasaf, yani tunasikitika kuwa imeanza kutokea jambo kama hilo.
Mhm.
Kwa hivyo tukaona hakuna njia isipokuwa tupate kitu kilichokuwa mbali na mji,
Mhm.
umefahamu,
Ndio. Ambacho kitaweka mbali na mazingira haya
na mazingira haya yaliokuwa mabaya itaweka katika mazingira ya elimu tu peke yake, ya kushughulikia elimu kwa focus.
ili wa focus.
Naam, بالضبط.
Mhm.
Tazama, subhanahu wa ta'ala, ukishakuwa na ile nia yako safi, pana njia Mwenyezi Mungu anakufungulia.
Mhm. Penye nia pana njia kabisa.
Hakuna kama nia safi katika kila kitu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mhm.
Naam. Basi pale pale akatokea kijana alikuwa anayo ardhi kubwa Tunguu.
Mhm. Allahu akbar.
Tunguu ni kiasi meli 10 tunasema kutoka mjini, na ilikuwa hapa, ilikuwa hakuna wakati ule tulipoanza, ilikuwa hapana kabisa, ni msitu kabisa.
Ni kutoka mjini. Ni msitu tu. Allahu akbar.
Akasema mimi natoa lillahi taala kwa ajili ya hii.
Jazahu Allahu khair.
Anaitwa Lakh Suleiman Al-Adawi. Naam, naam.
Jazahu Allahu khair. Jazahu Allahu khair. Jazahu Allahu khair.
Naam. Bas tukafurahi sana.
Tukaanza kukusanya pesa kwa ajili ya kujenga mahad.
Tukaanza kukusanya pesa kwa ajili ya kujenga maha. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, Sheikh wangu mpendwa, kisha tarudi tena, utatuia radhi.
Inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tarudi baada kidogo.
Fadhal.
Bado Sheikh wetu mpendwa Sheikh Muhammad Saidi ana mengi ya kukujuza. Kaa hapo hapo, kana channel yako, channel pendwa Istiqama.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya pili ambayo tupo bado na Sheikh wetu mpendwa. Sheikh huyu ni mwalimu wangu, shekhe wangu, mlezi wangu, Allah atambariki. Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Unanipamba sana Sheikh, mbona yupo?
Mbona naona ndio sawa na mimi nafanya taksiri Sheikh.
La hawla wala
Naam, najifunza mengi kupitia nyie Sheikh. Na baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sio wewe na Sheikh Zahar nisingekuwa hapa nilipo leo. Mwenyezi Mungu atakujazini kila la kheri.
Barakallah.
Mmeniongoza sana, mmeniongoza sana.
Barakallah fik. Barakallah fik.
Mwenyezi Mungu asema wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau zile fadhila ambazo ziko baina yenu.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atakulipeni kila kheri Sheikh wangu.
Jazakallah khairan. Barakallah fik.
Mkaanza kukusanya pesa za kujenga ardhi ile ya Tunguu.
Naam.
Ndio.
Na bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, jamaa wa Omani hapa wafadhili wakaanza kuchanga, wakaona yale maendeleo, manake tulikuwa tunasambaza sambaza zile video na ile ardhi, lakini alhamdulillah tukapata, tukajenga maha, tukajenga pahala pa kulala,
Alhamdulillah. Ndio. Mashallah taala.
alafu watoto tukawahamisha kule.
Hawa watoto unakusudia na watoto kutoka bara kama vile kutoka visiwani?
Kwanza tulianza kutoka Unguja, kutoka na Pemba. Sikumbuki kama ilikuwa bara kwa sababu ilikuwa hatujaanza kufanya kampeni ya kuwaleta watoto huko. Sasa hivi tulipokuwa tumepata pahala pakubwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa imetuzuia pahali pa kuwaweka watoto, lakini mabweni yani ya kulala.
Mabweni maana yake ya kulala. Na.
Lakini alhamdulillah bifadlillah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukaweza kujenga pale ile mahad na tukaweza kujenga mabweni.
Alhamdulillah.
Sasa tukaanza kampeni
Mashallah taala.
zaidi, tukawa tunakwenda zetu safari kila mwaka, mimi na Sheikh Zahor, na tunafatana na rais wa jamia ya Istiqama ya Tanzania ambaye ndio wa mwanzo alikuwa Sheikh Ahmed Al-Bahri Allah yarhamu.
Mashallah taala. Allah yarhamu.
Tukawa tunakwenda, na miaka hiyo ukikumbuka Tanzania ilikuwa yote haina barabara.
Naam, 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 naam.
Unaiona kanzu yangu hii nyeupe?
Aha.
Tulikuwa tunakwenda na kwa ajili ya mavumbi yale mekundu, tukirejea hii kanzu inakuwa kama kanzu ya rangi.
Aha. Jazakumullah, jazakumullahu khair, jazakumullah.
Ndevu zote utafikiri tumesha nini. Sasa hivi tabani ishakuwa zote nyeupe.
Allah. Na yani Sheikh mpendwa mtazamaji, Sheikh wetu huyu yani jazahumullahu khaira, ameianza kazi akiwa na ndevu nyeusi kama zangu hizi. Allah atakulipeni.
Na basi tunakwenda mashamba, tunawafuatia ndugu zetu wote waliokuwa wana asili ya Kiomani katika mikoa mbalimbali. Ilikuwa safari ilikuwa ngumu sana kwa
Subhanallah. Sijui sema naam, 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 Sheikh, naam.
sababu ilikuwa ndo kama hivyo, hamna njia, njia zilikuwa tabu. Yani safari ya siku moja labda itachukua siku mbili, naam, ya masaa mawili itachukua masaa 6 labda.
Subhanallah. Misimu ya mvua saa zingine mnakwama.
Aiwa, naam, ilikuwa tabu.
Subhanallah. Na sijui miji gani ambayo mlikuwa mkiiendea?
Sisi zaidi tukienda katika mwezi wa 7 Julai, kwa sababu huku kunakuwa joto, lakini kule kunakuwa baridi, na vile vile inakuwa tunawapata wale watu wanakuwa hawamo katika malikizo.
Wa saba. Ndio. Aha, naam.
Kwa hivyo ilikuwa wakati munasib yani binisba yetu sisi na binisba ya kupata lile lengo kulifuatia.
Wale lengo kulifikia, naam, naam.
Kwa hivyo zaidi ilikuwa safari zile ilikuwa tukienda katika kila mikoa yote takriban, unaijua mikoa ya Tanzania, tukisafiri tukienda kwa ajili ya kuwafahamisha ule umuhimu wa jumuiya Istiqama kwa upande wa Sheikh Ahmed Al-Bahri Allah yarhamu,
Allah rahma.
na upande wetu kwa ajili ya kupata elimu, kuwafunza vijana, mafahamu.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo Tulipata tabu sana, watu wengine, wazee wengine walikuwa wanakubali, wengine wengi walikuwa hawakubali kwa wakati mwanzo, siku za mwanzo kutoka kuwaleta Zanzibar.
Subhanallah, hasa kuwatoa watoto mikoani kuwaleta Zanzibar. Ndio.
Kwa tunapata tabu, lakini tunapata.
Mhm. Mhm.
Halafu hao wengine tulikuwa tunawapata wa vijana walikuwa wanakuja huku, walikuwa wana utatizo maalumu fulani kwa vile hawakuzoea katika mambo ya kusoma.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo tulikuwa na kukaa na wazee wao.
Mhm. Na kukaa mbali na wazazi.
Kwa hivyo tulikuwa kuna matatizo kama hayo.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Unafahamu?
Mhm.
Kwa hivyo ikifika wakati wa likizo
Ya kurudi nyumbani.
ya kurejea nyumbani,
Mhm.
watoto wengine walikuwa hawarejei.
Wanabaki Zanzibar.
Walikuwa hawarejei, wakarejea nyumbani hawarejei tena huko.
Wakirudi nyumbani hawaje tena kusoma.
Aiwa, na ilikuwa hivyo.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Naam, naam. Ehe.
Lakini tukaendelea pole pole, tukaendelea pole pole, tukaendelea, tukaendelea, alhamdulillah bifadlillah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Imekuwa sasa hivi kinyume, yani baada ya miaka ikawa kinyume, ikawa watu wanatufuata sisi utafuta fursa kusoma, wakaona zile faida zilizokuwa zimepatikana na vijana walokuwa wamesoma wakaona bilaks.
Wanatafuta kuja Allahu akbar, Allah. Mhm. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na
Sijui hapo mwanzo kabisa labda hili jengo ambalo tunaliona leo Tunguu lilikuwa lina madarasa mangapi kama unakumbuka Sheikh Muhammad?
ilikuwa na madarasa moja
Mhm.
kiasi mawili au matatu tu ilikuwa mwanzo.
Hapo mwanzo eh?
Aiwa, kwa sababu tulijenga nini, hatukujenga ya ghorofa, alafu tukajenga tena baadaye ndio tukaipandisha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mm.
Kila ulipokuwa watoto wanazidi tukawa tunapandisha kila mwaka floor nyingine.
Mhm. Mhm. Naam. Baadaye mkaanzaje Sheikh Muhammad Saidi kutapakaa katika sehemu zingine, mkatokaje Unguja mkaanza kuona kwamba lazima iwepo miradi ya karibu na kila mtu katika sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali?
Vipi umekusudia yani?
Na kusudia ni baada yenye kujikuwa mmeshajipanga vizuri pale Zanzibar, mkawa mna fikra kidogo pana zaidi ya kutoka mwe na miradi labda Uganda huku huku kule. Hii fikra vipi ilianzaje?
Kwanza miaka ya mwanzo kwanza tuli zaidi concentrate wapi hapa nini Tanzania.
Zanzibar, Tanzania.
Unafahamu? Kwa sababu tulitaka ile ithibitike.
Ndio. Ndio, ndio.
Unafahamu?
Mhm.
Na majukumu yalipozidi pale Zanzibar, na hasa tukawaona watu waliokuwa wanatoka bara kidogo wagumu wa kufahamu nini, tukafungua classes nyingine za kuweza kuwasaidia wale watoto, umefahamu, ili wapate kufahamu, waweze wakiingia mahad, umefahamu, ili waweze kuendelea vizuri
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. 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 Ina maana maandalizi yaanze katika sehemu zao huko, ile ukija huku
sehemu zao. Lakini zaidi ilikuwa hatuna walimu kule bara, tulikuwa na walimu ni kama Pemba.
naam, naam, naam.
Kwa hivyo tukafungua Pemba, umefahamu, kama preliminary ya kuweza kuandaa wale watoto waweze kuendelea, waweze kusoma, ili wakija mahad ili waweze kuwafahamu yale masomo, kwa sababu yote alikuwa kwa Kiarabu, lugha ya Kiarabu.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo kule walikuwa wakiandaliwa, na wakija huku inakuwa wepesi walimu wa huku kuendeleza watoto katika masomo.
Mhm. Mhm.
Labda hapa ni kufahamisha kwa kuwa sisi tuliqarir kwa kuwa tuchukue manhaj syllabus ya masomo ya hapa mahad ya kutoka hapa Mahad al-Qudha ya Kiomani.
Mhm. Mhm. Omani. Mashallah, mashallah, mashallah.
Ayo. Na unajua ilikuwa yote ni lugha ya Kiarabu.
Ya Kiarabu.
Tukaomba ruhusa kutoka Wizara ya Dini, umefahamu, ili watupe ile syllabus yao tuweze kuitumia kule.
Mhm. Ya dini. Mhm. Ndio. Mashallah, mashallah.
Kwa sababu hapa vile vile tukagombania hapa katika wizara za hapa, umefahamu, kwa kuwa watoto waliokuwa wamepasi vizuri kule waje waendelee hapa.
Mhm. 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 Mashallah, mashallah, mashallah.
Ndio tukaanza hivyo, umefahamu.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Na alhamdulillah serikali ya Omani vile vile ikatusikiliza, umefahamu, kwa njia ya Samahati al-Mufti, umefahamu,
Mashallah taala. Jazakumullahu khair, jazakumullahu khair. Aha, ndiyo.
Allah muhifadhi.
Tukakubaliwa, tukaanza kuleta watoto kule. Kwa hivyo wakimaliza kule wanakuja hapa wanaendeleza masomo miaka 4 tena.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Na
Na hawa watoto baada ya kutakharaji hapa, sijui labda wanarudi tena nyumbani kuwa kama ni walimu au wanakuwa aje?
hivyo ndio ilivyokuwa, hivyo ndio inavyokuwa mapatano yetu na ahadi.
Mhm. Mhm.
Wanachukua watoto pamoja na wazee wao, kwa yoyote anaokuja hapa wachukue ahadi kwa kuwa watarejea kule ili wapate kusambaza ile elimu kwa wale wenzi wao waliokuwa hawana na kufungua.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Masha Allah.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa
Ndiyo. Kwa sababu ya wakati na wasaa, Sheikh Muhammad Albusaidi, leo tunapozungumzia Jamii Istiqama labda ipo wapi na wapi?
Jamii ya Istiqama. Alafu ikasambaa shekhe, ikawa ikakuwa, tukaona kwa kuwa kheri hii tusiiweke Tanzania tu, bal tukenda takriban nchi zote za East Africa.
Mhm. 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 Masha Allah taala.
Tukenda Kenya, tukenda zetu Uganda, tukenda
Mhm. Mhm. Burundi, Rwanda, Kongo.
Burundi, Rwanda na Congo.
Masha Allah taala, Masha Allah taala.
Aiwa.
Naam.
Humo mote tukawatafuta, na humo mote wamejaa
Wenye asili ya Omani.
wenye asili ya Omani, mafahamu.
Naam. Ndio.
Tukawapelekea hizi fikra na wakawa wanazikubali moja kwa moja.
Mhm.
Kwa hivyo kila pahala tukawa tumeassess, tunapokewa, na tuna vile vile tukawa tunapata watoto kutoka huku tunawapeleka Zanzibar ili wapate na wao elimu, ili wapate kurejea kule.
Napokewa. Naam.
Alafu wengine hivyo hivyo kutoka hapo wakawa wanapelekwa, wanakuja hapa Omani vile vile.
Naam, naam.
Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyoendelea. Kwa hivyo tunazo activities hizi huko na huko na huko. Bal vile vile unajua katika mwaka wa 64 ilipotokea mapinduzi Zanzibar, vijana wengi wengine wakarejea makwao hapa Omani, waliokuwa wamepata fursa wakarejea hapa, waliokuwa hawakupata fursa wengine wakaenda zao nchi mbalimbali, lakini wengi wakawa wapo kama England, Ulaya, UK, ni wa Omani, wa asili zote za Omani, na wengine wakaenda zao Canada, wapo wengi, wapo Amerika.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mbali. Mhm. Ndio. Na ni Waomani pia. Ndio. Amerika vile nafikiri. Naam.
Lakini tukawa tunafahamiana na watu waliokuwepo UK mwanzo, unafahamu, ikawa tukaanza kufanya zile alaka vile vile za kuwasaidia watu kama hawa vile vile na usimamizi ule moja kwa moja, ili wapate na wao wapate zile faida za ilmu tulikuwa tunataka.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Pamoja na usimamizi wenu wa moja kwa moja. Ndio. Mashaallah tabaraka.
Ikatokea mwaka mmoja, labda sasa hivi labda inafika zaidi miaka 10 nyuma, nilikwenda mimi ziara ya hasa tu ya kumtembelea mmoja katika rafiki zangu tulikuwa kutoka Kashmir, kutoka Kashmir, ambao tulikuwa hapa tumekamatana sana.
Mhm. Mhm. Utotoni. Mashaallah.
Wao wakahamia kule kutafuta maisha kule Canada.
England. Canada, Canada.
Sasa hivi nazungumza Canada tena.
Naam, ndio.
Basi mimi na ahli yangu tukaenda kuwatembelea, tukakaa nao kiasi miezi miwili.
Mashaallah.
Wakati tumekaa nao tukakutana na jamaa wa East Africa wapo kule vile vile, ndugu zetu wamejaa wengi, na wao wakawa nayo vile vile umoja wao wa kusomesha vijana mambo ya dini kwa ajili ya wale vijana watoto wao.
Ndugu zetu. Allahu akbar. Allahu akbar. Mambo ya dini. Naam. Mhm.
Nikaenda nikawatembelea, nikafahamiana nao, ikawepo ile mawasiliano.
Mhm.
Mimi nikarejea hapa, nikawaambia jamaa, hata nikazungumza na wizara vile vile, kwa sababu wao waliwahi kuandika barua wizara ya dini ili wapate kusaidiwa.
Mhm. Mhm. Ya dini. Mhm. Mhm.
Mimi nikaiendeleza ile nini kama kufuatiliaji, nikaonana na naibu mufti ambao ni Sheikh Kahlan Al-Kharusi, umefahamu.
Kama ufuatiliaji. Mhm. Mhm. Allah muhifadhi. Naam.
Akachukua hima mashaallah, hata kawahi kupeleka mtu vile vile, akaenda kuonana na jamaa kule.
Mhm.
Kwa hivyo ikawa istiqama vile vile imefika kule vile vile kana, na kwa njia ya wizara ya dini vile vile inakuwa tunasaidiana nao.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Naam, naam.
Na England vile vile ikawa tuna Tunawasiliana nao.
Mhm. Mhm.
Lakini unajua England kuna mikoa mingi vile vile kule wamejaa Waomani, ndipo wewe na jamaa wengine mkenda tukakupelekeni kule ili kuwachunguza na kuwatembelea hawa jamaa.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Na wewe tena unaijua historia tena.
Naam, tumekwenda Slough, Coventry, tukafika paka London na sehemu nyingi tulizitembelea na Sheikh Khalfan Al-Adawi.
Na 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 na
Sijui labda kama pia unayo fikra Sheikh, mahadi ambayo ipo Bugiri Uganda vile vile ujenzi wake ulianzaje?
Ndio hivyo hivyo, kwa sababu kule tulikuwa tumeanza na jamaa waliokuwa asili yao wanaotoka kule wa Omani, asili ya Omani wanatoka Bugiri, waliopo hapa, tukaambatana nao, wafahamu, tukaanza vile vile katika msikiti tu vile vile kama tulivyoanza Unguja, mafahamu, kuwasomesha watoto na kuwasaidiana.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Naam. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Na mtu aliokuwa tume sana sana tumeshikana naye aliokuwa ana ujuzi wa kule ni Lakh Suleiman shakhsi, na mafahamu, naam, hifadhi.
Mhm. Mhm. Shakhsi. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Naam, naam. Ndugu yetu mpenzi, naam.
Kwa hivyo tukamweka yeye kwa kuwa yeye ni masul, na huku tunamsaidia katika kuendeleza ile elimu.
Mhm. Naam, naam, naam.
Lakini labda hapa nionyeshe kitu kimoja niseme ambacho sijakitaja kabla.
Tafadhali Sheikh. Tafadhali, tafadhali.
Unajua tulianza sisi kwa mambo ya dini, lakini tukaona baadaye katika min dhimni ya ziara zetu za Tanzania tulipokuwa tunakwenda mwanzo, tuliona jambo sana limetusikitisha.
Mhm. Mhm. Naam. Ndio. Mhm.
Tumekuta vijana wenye asili ya Kiomani ya watoto wanasomeshwa katika maskuli ya Kikristo.
Mhm. Mhm. Ah, naam, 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 naam.
Umefahamu?
Ndio.
Ndio skuli zilizokuwepo, huwezi kuwalaumu kwa sababu ilikuwa hamna skuli nyingine.
Naam. Mhm.
Nyingi sana zilikuwa zile specially advanced zile za makamishon yale kitu, umefahamu?
Ma mission ndio no, no, no. Ndio.
Wakawa wanatuambia watoto watakuachiliwa kusali hawasali, hawachiliwi, au mara nyingine hata Ramadhani hawachiliwi kufunga, kitu kama hivi yani.
Mhm. Subhanallah. Ndio, ndio.
Ikatuma sana sana sana.
Nikaona kuna haja kubwa ya kuwatoa kule na kuwapa mazingira ya Kiislamu,
Tukawa tuna haja kubwa ya kusema kwa kuwa sisi sio kusomesha dini tu, bali tusomeshe na mambo ya ulimwengu.
syllabus mbalimbali za dini na dunia. Naam, naam, mashaallah taala, mashaallah.
Bidhabt. Kwa hivyo tukaanza hii, sikumbuki sasa hivi miaka mingapi, lakini sasa hivi tangu tulipoanza chekechea, sasa hivi tunayo madaris ya secondary.
Mhm. Mm. Masha Allah, tabaraka arrahman. Na nimeona Tunguu mnajenga kama college vile sasa hivi.
Vile ile college ya walimu kusomesha walimu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na kwa hivyo ikawa elimu imeendelea, haikukoma katika mambo ya dini tu, bali ya fani kila mbalimbali.
Naam. Mhm. Mashallah taala. Mhm.
Na syllabus tunazozichukua ni za serikali za nchi ambazo zimo hizi madaris yetu za Tanzania, zinafuata katika Tanzania.
Mhm. Syllabus za Tanzania zinafundishwa Tanzania. Nafikiri labda shule zetu za Istiqama zimeweza kupata nafasi kubwa kubwa za katika ubora wa mashule katika nchi zile, ndio?
Na alhamdulillah, kwa sababu vile vile tunawalea watoto sio kimambo kidunia tu, mambo ya kinini, vile vile tumetia katika syllabus ambayo tumepewa ruksa na serikali za kule, kama kuwasomesha Kiarabu, kama kuwasomesha mambo ya dini, umefahamu.
Mhm. Mhm. Naam. Ndio.
Kwa hivyo imekuwa watoto wanakulia kidini na kidunia.
Mhm. Na kidunia vile vile. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo imekuwa watu wengi wamezipendelea skuli zetu kuleta watoto wao.
Naam.
Kwa hivyo hii imetupa fursa kuendeleza hizi skuli mbalimbali.
Ndio.
Kwa hivyo tunazo hizi skuli kila mikoa takriban.
Naam.
Tunazo skuli kutoka Zanzibar, Pemba, tunayo kila pahala mikoa ya Nzega, ukenda Tanga, Shinyanga, Bukoba, Sumbawanga, naam, kila pahala.
Nzega, Shinyanga, Sumbawanga. Naam. Naam, naam.
Alhamdulillah bifadlillah.
Kabisa kabisa. Sheikh Muhammad Said, wakati unakwenda chap chap kama na naam, na mengi bado ya kuyasema.
Naona bado nataka kuzungumza.
Naam, naam. Lakini tutakwenda katika mapumziko ya pili, tutarudi tena inshallah Sheikh Muhammad Said.
Haya, inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu ya pili, tutarudi tena kumsikiliza Sheikh Muhammad Said anataka kutujuza yapi inshallah. Kaa hapo hapo kwa chini yako ya istiqama inshallah.
Nijuze, kivuli cha amani.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho, na nasikitika sana kwa hii ni sehemu ya mwisho kwa sababu nina mengi nataka kuyajua kupitia Sheikh wetu mpendwa Sheikh Muhammad Abu Said. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barakallah.
Basi niongeze dakika nyingi.
Inshallah, inshallah.
Nyinyi mnakuwa wachoyo sana.
Tunapozungumzia miradi mbalimbali Sheikh wetu mpendwa Sheikh Muhammad Albusaidi, na kabla ya miradi sijui idadi kubwa kabisa ya wanafunzi ambao labda wapo chini ya Istiqama katika sehemu zote hizi ambazo wanakadiriwa kwa idadi ngapi Sheikh? Takriban
Inafika 32,000 hivi wanafunzi
wanafunzi 32,000 katika shule ambazo zinasimamiwa na Istiqama hadi leo hii.
mbalimbali. Naam, naam.
Allahu akbar. Tahia, tahia, tahia jamaa Istiqama.
Barakallah, barakallah fik.
Naam, naam, naam. Miradi mbalimbali pamoja tumeshazungumzia swala zima la ilmu ya dini ya dunia, miradi mbalimbali ambayo ni miradi nyongeza mnayoifanya kupitia jamaa Istiqama.
Tayeb, katika min dhimni ya miradi tulikuwa tunafanza, tunajenga misikiti, tunajenga madarasa ya Qur'ani, unafahamu, tunachimba visima mbalimbali na visima vingi sana vishachimbwa na Istiqama.
Naam. Mashaallah tabaraka. Ndio. Mashaallah. Unaweza labda kukumbuka takriban idadi ni vingi, miaka 27 Sheikh.
Siwezi kusema zaidi. Inafika zaidi ya 10,000 na kila inafika zaidi, ambapo vipo vingine vile wanaita deep varigi vile ambavyo vya kudumu sana.
Visima 10,000. Allahu akbar. Vya rig. Allahu akbar.
Kwa hivyo vingi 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 sana mashaallah.
Ndio, ndio, ndio. Allah ibarik.
Vile vile katika visima nimesema tunasaidia mayatima upande mbalimbali, tunasaidia waliokuwa hawajiwezi kuwajengea jengea, kuwanunulia manyumba, kuwapa miradi, umefahamu.
Mhm. Mashallah tabaraka. Ndio, ndio.
Japo kwa hii kuwafanyia miradi tunasikitika kwa kuwa haikuendelea vizuri, umefahamu, labda kwa ajili watu wenyewe hawana ile khibra, hawana mazoezi ya kufanya kitu kama vile.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hii upande huu kama naona haikuendelea, umefahamu hapo, amin inshallah.
Allah afungue, Allah afungue Rabbil alamin.
Vile vile hata kuozesha vijana, kuwasaidia mahari katika vijana wanapotaka kuoa, mara nyingine tunawasaidia vile vile.
Masha Allah. Kafara vile Sheikh.
Vile vile kafara hapa watu wanakuwa wanatuomba au sisi vile vile tunazikusanya hapa kutoka hapa waliokuwa wanataka kutoa kafara ili wapewe maskini. Kwa hivyo tunawapelekea nyingi sana mashaallah.
Masha Allah.
Vile vile tunapata na kafara zenyewe ama zinakuwa mursala, yani yenye kuapa mtu ameapa kwa ya kiapo ambayo alafu amekwenda kinyume, au wanaita mughalladha.
Kiapo. Ndio. Mughalladha.
Mughalladha ikiwa kuwa hakufunga kulisha maskini 60 na unafahamu.
Kulisha maskini 60. Naam, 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 naam. Ndio.
Kwa hivyo hizi tunafanya vile vile. Vile vile katika min dhimni ya miradi mingine tunaofanya ni kukusanya pesa kwa ajili ya kuwapa fursa wale waliokuwa hawana hadhi ya kula nyama, ili kuwachinjia nyama ala alaqali siku ya Eid al-Fitri pamoja na udhiya kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya haji.
Aha. Eid al-Hajj, Eid kubwa. Naam, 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 naam.
Na nimetaja hapa Ramadhani vile vile kuna activities au kuna harakati maalumu za mwezi wa Ramadhani ya kukusanya tende, mafahamu, na kupeleka kule na kuzigawa, kuzisambaza kila pahali Tanzania, hasa Tanzania, kwa sababu ni wepesi Tanzania kuliko mahala mwingine, kwa sababu mahala mwingine ndani inakuwa kidogo ugumu, inakuwa ugumu kuipeleka, kwa sababu inakuwa gharama nyingi sana.
Naam, naam, naam. Naam. Kati ya Afrika ya Kati na kwa tabu kidogo kufikisha. Ndio, ndio, ndio. Vile vile nafikiri labda na upande wa misahafu na vitabu Sheikh Muhammad.
Vile vile misahafu, vile vile katika sadaka ambazo tunazozifanya za watu ni kukusanya pesa, au ikiwa mtu atatupa misahafu, lakini tunasisitizisha kwa kuwa lazima iwe misahafu mipya, sio watupe mikongwe.
Ndio. Naam. Naam, ndio.
Lan tanala albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun, umefahamu?
Hata tufiku ma tuhibun. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hivyo hilo vile vile tunafanya, au wengine wanakuwa wanatupa pesa na tunakuwa tunaiprint misahafu mwenyewe kama Lebanon kule, alafu tunaipeleka kule.
Ndio. Na nafikiri Sheikh Muhammad, samahani Sheikh Muhammad, samahani sana Sheikh, nafikiri labda Jamii ya Istiqama imeprint msahafu ambao umeitwa msahafu wa Mnao msahafu wenu wenyewe special nafikiri.
Na Kwa ajili ya nini? Zile nembo zetu tumetia na ndani yake kama jezuu ile tumetia zile badala ya jezuu ya amma, mafahamu, tumetia mambo yaliokuwa muhimu mtoto kuyajua mwanzo au kufundishwa kama arkani al-iman, arkani al-islam, vipi kusali, mafahamu.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kama talqin, lakini tumetia katika hii jezuu ya mwanzo nini ya amma, jezuu ya amma.
Kama talqini subyani vile. Mashaallah. Ya amma. Sheikh Muhammad Saidi, katika vitu ambavyo daima havikutoki akilini, kumbukumbu, labda vingine vilikupelekea wewe labda hata kutoa machozi ulivyoviona na safari zenu mbalimbali hizi ambazo mnakwenda katika kufuatilia miradi yenu, labda ungelizungumza hilo pia.
Unakuwa desturi mtu ukifanya jambo, umefahamu, jambo la kheri
Na
hutaki tena
kulitaja, lakini kwa sababu ya kutufunza sisi watoto wenu.
kulitaja na kulifikiri.
Naam.
Inakuwa haya kama mambo kama haya unakuwa unasahau.
Naam, ndio.
Siwezi kukwambia mawaqif yani, lakini mawaqif nyingi au kama hivi hii TV yetu hii ya Kiswahili ya Istiqama, si unapata comments nyingi kutoka ulimwenguni, namna gani watu wanapata faida, na sisi vile vile tunapata ile misaada.
Ndio. Istiqama. Bila shaka. Ndio. Alhamdulillah.
Watu wanaomba dua bila kiasi, wanaomba dua sio kwa ajili yetu sisi tu, bali kwa wale wafadhili waliokuwa wanatoa zile pesa, unafahamu?
Amin, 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 amin. Wafadhili, watoaji. Naam, naam, naam.
Kwa sababu kama unavyojua sisi zaidi hii jamii haijaweza kuwa na pato lake wenyewe, zaidi pato lake ni michango ya watu wanaojitolea, sadaqati min ahli al-fadl.
Min ahli al-fadl. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo hizi kheri hizi zinawafika wao kabla yetu sisi, nyingi sana Sheikh, nyingi, alhamdulillah, tunashukuru.
Allahu akbar, Allahu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Katika safari zenu hizi Sheikh Muhammad Said, labda imewahi vile vile kutokeni mawaqif, labda mlikwama sana katika vitu ambavyo vipo katika kumbukumbu zako, au tatizo fulani lilipotea, mawaqif katika safari zenu.
Katika ni moja ambalo labda hatulisahau.
Lipi Sheikh? Allah atakulipeni khair.
Tulikuwa tunatoka wapi pale? Tunatoka Tabora nafikiri, tunakwenda zetu Nzega. Njiani, na siku hizi hizo nakwambia, siku hizo kwa njia bado hazia nini.
Bado hazina lami. Na
Subhanallah, tukapinduka juu chini, gari yetu kapinduka juu chini.
Allahu akbar.
Sote tumo ndani, alikopo nyuma kaja mbele, alikopo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Lakini subhanallah, ukanda, jamaa ukanda wanasaidia sana.
Allah, safety belt.
Mimi nilikuwa niko mbele na driver alikuwa mbele, tumefunga ukanda, imetusaidia sana. Ndugu zetu walikuwa nyuma walikuwa hawakufunga ukanda, mafahamu, wamekuja mbele, wengine wamenini kidogo kidogo wamechunika chunika, lakini bifadlillahi subhanahu wa ta'ala hatukuumia, hakuna mtu alikuwa ameumia, ikiwa kidogo tu mambo ya kuchunika chunika tu.
Mashallah. Naam. Naam, naam. Sijui leo Jamii ya Istiqama imesimama wapi na labda malengo yake ya mbele, Sheikh Muhammad Said, mmeichoraje ramani huko mbeleni?
Subhanallah. Unajua kama unavyotuona umri unakwenda.
Bado kijana Sheikh wangu. Naam.
Kweli ukichukua zile takwimu walizozitoa mpya hawa nani, World Health Organization, bado kijana mimi mpaka nifikie miaka 80.
Naam. Naam. Allah.
Lakini si hatuwafuate wao,
Naam. Naam. Nasal Allah, tunasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
unafata launi ende wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Naam.
Jambo moja lilokuwa limetupatisha tabu sana katika kuendesha hii, unafahamu, kwa sababu kabla hapa tulijaribu kuwakusanya vijana wengi ili tuwe pamoja, lakini baada ya fatra naona wanatuacha mkono,
Subhanallah. Ndio. Ndio. Subhanallah taala.
na sisi ndo tunaendelea
Ufuatiliaji, kusimamia.
katika uzee yani, umefahamu.
Naam.
Na kazi hizi ni nzito, zinataka ufuatiliaji mwingi, unahitajia nini.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka bifadlillahi subhanahu wa ta'ala tumepata vijana wawili ambao wamekubali kuchukua na kuendelesha gurudumu hili Gurudumu la istiqama, mafahamu, tukiwa sisi tupo nyuma yao kama washauri na kuwasaidia,
Kulipigia kifua. Naam. Allahu akbar. Ndio. Naam.
tumeasis au tumewa appoint, tumewateua Sheikh Saud
Al-Hashimi.
Al-Hashimi na Sheikh Zahir Al Abdussalam kuwa
Allahumma salli. Masha Allah. Khair, tumuombe Mwenyezi Mungu awe khairi khalaf li khairi salaf ya rabbil alamin.
amin ya rabbil alamin, na wamelichukua hili kwa ukunjufu kabisa, na wao ndio watakuwa wanaendeleza.
Amin, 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 amin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na kutoka mwaka huu kwa hakika, na hivi juzi ndio wamerejea katika ziara ya yao ya mwanzo ya kwenda kujuana, kuona yale masharii miradi tuliokuwa tumeifanya kule, na kuonana na wale jamaa wa kule katika mikoa mbalimbali, ili wapate kuanza kuendeleza hizi kazi adhim kabisa.
Naam. Miradi, naam. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hii ndio mwendeleo tunataka iendelee istiqama, na vijana ndio wenye nguvu, wenye haraka.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Kabisa, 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 kabisa.
Sisi tupo nyuma, tunaendelea bado na wao insha Allah biidhnillah, mpaka Mwenyezi Mungu atukhtar.
Naam. Naam. Naam.
Namuomba atupe husnul khatima sote ya rabbil alamin.
Husn khatim ya rabbil alamin. Sheikh Muhammad, pamoja na yote haya, tunamzungumzaje samahat Sheikh Ahmed bin Hamad bin Suleiman Khalili pamoja na Jamii al-Istiqama?
Sheikh Ahmed ndiye yeye kiongozi wetu, na yeye ndio alokuwa ametupa nguvu na hamasa ya kuweza kuanza kitu kama hichi,
Hamasa. Allahu akbar, Allahu akbar.
na bifadlillahi subhanahu wa ta'ala, kila tukienda ziara au tukipata chochote tunakuwa tunakwenda kuonana naye kumfahamisha nini kimefanya.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Bali mara nyingine ikiwa tumechelewa, yeye hutuita naam, ili kutuuliza vipi mambo yanakwenda, na hajakasir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na tukiwa na ugumu wowote katika serikali ya Omani tunakuwa tunamtegemea yeye, anakuwa anawakhatib masulin, aiwa jihati rasmia zile, na alhamdulillah mambo yanakuwa yanafunguka.
Naam. Aljihat arrasmiya. Mashallah, pamoja na dua zake vile vile, baraka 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 baraka.
Na taban dua zake ni muhimu. Kwa hivyo yeye tumemweka kama ni rais fakhria wa hii jamia yetu, na hajakasir.
Nafikiri naam, ndio. Naam, naam, naam.
Naam,
Nafikiri labda mkutano wa mwisho mlikutana naye ikawa kama vile kumjulisha idara mpya.
ipya japokuwa mimi nilikuwa naumwa sikuweza kwenda, lakini al-ikhwan wamekwenda, Sheikh Zahir na wao wamekwenda, wameonana naye na kabariki hili jambo na kawaombea dua na kawahusia vile vile nini cha kufanza.
Naam, ndio, ndio. Alhamdulillah. Naam, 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 naam.
Alhamdulillah, ma qassar.
Labda kuna kitu ambacho ulipenda nikuulize lakini sikukuuliza Sheikh Muhammad Saidi katika dakika chache zilizobaki.
Tafadhali.
Wewe mwenyewe kitu ambacho ulitamani kuuliza lakini labda nimeghafilika sijakuuliza.
Mimi mwenyewe labda vipi tunapata hizi pesa, umefahamu, kuendesha kazi zote hizi, manake kazi zimekuwa nzuri sana na majengo mengi.
Naam, naam, ndio. Alhamdulillah. Ndio, ndio, ndio.
Hizi labda nikueleze kwa kuwa hizi zote bifadlillahi subhanahu wa ta'ala zinatokana na wafadhili mbalimbali,
Allah, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair, jazakumullahu khair.
zinatokana na wafadhili mbalimbali.
Naam.
Wao ndio walikuwa wanatusanid na wao ndio walikuwa wanapenda kheri.
Ndio.
Na mwanzo tulikuwa tunapata tabu sarahatan, lakini sasa hivi upo wepesi maalumu, na hasa kwa kina dada zetu, kutoka kwa dada zetu mashaallah alaihim, kuna wengine wanauza dhahabu zao.
Ndio, ndio, ndio. Naam. Allahu akbar. Naam, kabisa kabisa kabisa.
Haya, naam, naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo wanapenda kushukuriwa sana, na jazaa zao yuko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Katika matokeo mbalimbali ambayo yanatokea hapa hapa katika nchi tume Omani hapa, tumeona katika vimbunga mbalimbali hasa katika Shaheen, Jamii Istiqama ilikuwa na miguu yake imesimama vizuri sana.
Ilikuwa iko mbele sana, na vijana hawakukasir, yani hawakuchelewa kabisa, walishirikiana na jamii nyingine pamoja na serikali katika kupeleka misaada mbalimbali, kukusanya misaada mbalimbali na kupeleka kwa wale waliohusika.
Na kabisa kabisa kabisa. Na ndio.
Bal ikiwa nitasema kwa kuwa istiqama imeendelea mpaka ule wakati ambao jamii nyingine zimekuwa zimesimama, sisi tukawa tunaendelea bado kwenda kuwasaidia kujenga, kwa sababu tumeona ukarabati, kwa sababu tumeona nyumba nyingi au watu wengi hawakufikiwa na misaada kama hii.
Kujenga baadhi ya nyumba, karabati. Naam.
Kwa hivyo naam, tumeshiriki na tumepata
Ndio.
kupongezwa na Wizara ya Tanmia ya hapa, unafahamu, ambayo itakuwa ndio inashughulikia kama mambo haya kushughulikia,
Alhamdulillah na serikali. Ndio. Naam.
na ile imeleta kheri kubwa ndani yake. Kwa hivyo aiwa
Na hili limeonyesha wazi Sheikh Ahmed, Sh.Mohammed Albusaidi ya kwamba jamii Istiqama haihusiani tu na Afrika bali hata nchini hapa ina athari zake na kazi zake nyingi ambazo zinasaidia, zipo mkono kwa mkono, bega kwa bega pamoja na serikali.
kabisa kabisa kabisa, aiwa iko tuko pamoja na alhamdulillah bifadlillah subhanahu wa
Naam, naam, naam. Sheikh Muhammad Saidi, kuhusu vile vile taaluma mbalimbali ambazo mnawapa, tumesahau kuzungumzia swala la wanawake mabanati wetu katika miradi yenu mbalimbali ya taaluma.
ta'ala. Wanawake wamo mashallah, na wao ilikuwa kweli siku za mwanzo, miaka ya mwanzo ilikuwa
Hamkuanza nao.
hatukuanza nao, lakini ile ile maha tukawapa fursa vile vile tukaanza kusomesha, na mashallah tumesomesha wanawake wengi wametakharaj, umefahamu, wamefika hapa Omani, wamekuja kusoma vile vile, ile mpango wa kuja Omani hapa.
Ndio.
Kwa hivyo alhamdulillah tumefungua fursa mbalimbali za wanawake na alhamdulillah imeleta natija nzuri vile vile.
Naam.
Na kama inavyosemwa kwa ukimsomesha mwanamke basi umesomesha umma, na hii ni kweli, naam.
Al-ummu madrasa. Umma kabisa kabisa kabisa.
Ijapokuwa hatofanza mwanamke baadaye, hasa kisha kuolewa, hatokuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na familia yake, lakini familia yake itakuwa imepata ilmu
Kweli. Naam.
kutokana na mzee wao. Kwa hivyo alhamdulillah, jambo hili hatukulisahau vile vile.
Ndio, ndio, ndio. Katika ufuatiliaji au nasaha, ningependa sana Sheikh Muhammad Saidi upeleke nasaha moja kwa moja kwa vijana wetu ambao baada ya kutakharaj au kumaliza masomo yao ya.
Mimi nasaha yangu moja tu Sheikh, kwa kuwa kumbukeni vijana, kwa kuwa nyinyi mmechukua ahadi, mafahamu, na wazee wenu wamechukua ahadi, kwa kuwa mnapokuja huku, mnapochukua elimu zaidi, kwa kuwa mtarejea makwenu ili muweze kutekeleza, kutoa ile faida kwa wale wenzenu waliokuwa hawakupata fursa ya kuja kusoma zaidi.
Ndio Sheikh, naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ni jukumu juu ya shingo lenu, mafahamu, naomba mutekeleze.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, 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 ndio.
Innal ahda kana mas'ula.
Naam, naam.
Na vile vile nawapa nasaha vijana, kwa kuwa isitosheleze kusoma mambo ya dini tu, umefahamu, kwa sababu dini yetu ni dini ya kuiendesha ulimwengu, umefahamu.
Ndio. Kabisa kabisa, ni kiongozi na
Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo wewe na mimi na nyinyi vijana, nyinyi sisi tuko katika ukhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
khalifa.
Mwenyezi Mungu ametuweka.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo tunahitajia kila nao ya ilmu ambayo itaweza kutuendeshea katika maisha yetu na kuyafanya yawe bora zaidi.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Sio upande wa ilmu. Ilmu ni muhimu kwa sababu tunahitajia vipi kujua, vipi
Naam. Bahar. Mwenyezi Mungu.
kumjua Mwenyezi Mungu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, na vipi kumwabudu.
Naam.
Hii ni muhimu.
Kabisa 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 kabisa.
Na muhimu kwa mtu yoyote, kwa sote wote. Ikiwa wewe utachukua utaspecialize katika mambo ya ilmu au utaspecialize katika baadaye katika mambo mengineyo, umefahamu, katika udaktari, katika uhandisi,
Ndio, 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 ndio. Naam. Media.
katika media.
Naam.
Na hii media ndio lokuwa jambo lokuwa kubwa sana hili.
Na hapa ndio na mimi naombi especially kwa jamii yetu ya Istiqama Sheikh Muhammad Busaidi ya kwamba huko mbele fi mustakbal alqarib, atamana an yakuna qarib, kwa sababu ukiangalia sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunayo ni vinavyoorodheshwa katika media. Nafikiri labda jamii yetu Istiqama kama itazingatia swala la kuwapa taaluma vijana wetu ambayo inahusiana na media, utangazaji, ufikishaji, tupate makameramen, tupate ma producers, tupate fani mbalimbali ambazo zinahusiana na media, basi itakuwa tumefanya kazi kubwa katika kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah hili tutalichukua, na kweli naam, ni muhimu kitazama katika ulimwengu wetu wa kisasa, umefahamu.
Naam. Wa leo, naam. Ndio.
Kwa hivyo tutalichukua hili jambo na nitalipeleka katika wenzangu wahusika insha Allah, ili lipate kufanyiwa kazi insha Allah.
Wahusika. Naam. Ndio. Naam. Alikuwa ni Sheikh wetu mpendwa Sh.Mohammed Albusaidi akiwa amezungumzia jamii yetu pendwa, jamii ya Istiqama. Tunakushukuru sana Sheikh Muhammad Saidi, Mwenyezi Mungu ajalie kila hatua ambayo ulipiga kuja hapa iwe katika mzani ya yako, na kila ulilosema liwe katika tasdidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akulipe kila khair na ajalie katika mzani ya yako duniani kesho akhira.
Amin.
Jazakallah khair.
Barakallahu fikum.
Ahsan Sheikh Muhammad Saidi.
Kushukuruni Sheikh kwa kunistadhifu hapa.
Naam.
Ili
sisi ndio wageni Sheikh.
Barakallahu fik. Ahsant. Unanishinda daima.
Hapana.
Mwanafunzi umekuwa hodari zaidi.
Hapana, hapana, hata siku moja. Mimi nakupigia saluti Sheikh, nakubusu kichwani, nakubusu kichwani. Wewe na Sheikh Zahar, jazakallahu khair. Fadhila zenu ni kubwa sana.
Barakallahu.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tulikuwa na mgeni wetu, tulikuwa na mwenyeji wetu akiwa mimi ndio mgeni Sh.Mohammed Albusaidi, lakini pia kipindi cha Nijuze kitaendelea na hadi tutapokutana katika kipindi kipya cha Nijuze. Tutakuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono Hadi peponi.
hadi peponi.
Jazakallahu khair.
Nijuze, kivuli cha amani.